Kuna kisa kimoja, bwana mmoja alikuwa ni askari, akawa anatumia tumia ubabe ubabe wake tu. Siku hiyo amemkuta mtu amevua samaki wake mkubwa mkubwa, amemshika mmoja tu. Yule bwana alipoona siku ile amepata samaki mmoja tu, akaona asiuze, amchukue nyumbani akale na wanawe, mkubwa. Yule bwana naye anatafuta samaki, akamuona yule mvuvi, niuzie samaki huyo. Akasema siuzi bwana, mimi nimepata huyu mmoja. Akamsukuma, sukuma, pora samaki, uniuzie, utaki kuniuzia basi nachukua kwa nguvu. Wakati anamchukua sasa kumsukuma mimi na kuchukua, kidole chake kiliingia kidogo pale kwenye jino la samaki, akatobolewa kidogo pale. Lakini ndio ameshachukua samaki, anakwenda zake, akaona ni kitu kidogo sana kile. Akaenda zake nyumbani, amepeleka samaki, amehudumiwa samaki, amekula. Usiku anaanza kuhisi kuna mwasho mwasho pale. Kuna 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 kuna. Ikawa kuna kuna mpaka ikapoteza usingizi. Kesho akaona aende hospitali, akaenda. Kwenda akapewa dawa fulani za kusaidia, za kupaka na kumeza. Anarudi, hakukaliki. Kidole kinabadilika. Kinabadilika. Siku nyingine tena akaenda hospitali, jamaa akaona wachukue vipimo kidogo. Chukua vipimo, siku mbili tu imeanza kuonekana kidole hiki hakiko salama hiki. Bwana, kidole kuna ugonjwa huu bwana. Huu ugonjwa huu unaonekana utatambaa tambaa huu bwana. Sasa tukikate hiki, kikakatwa kidole. Ugonjwa kumbe umeshatambaa sana tu. Amepewa dawa, ameshatibiwa hapa palipokatwa, anakwenda zake tena nyumbani, anakaa wiki wiki, anaona mazingira sio mazuri, anasumbuka sumbuka sumbuka sumbuka, mara anakwenda tena kuchekiwa tena, bwana, inabidi kiganja kikatwe. Kikakatwa bwana. Sasa alipokatwa na kiganja, kuna askari mmoja mwenzake akamwambia, mshikaji, hebu ngoja kidogo, hebu tukae chini tuzungumze kwanza. Wewe umefanya nini wewe? Hii habari huone kama sio ya kawaida hii? Bwana. Bwana niambie umefanya nini? Akasema nakumbuka kitu kimoja bwana. Yuko jamaa nilimnyang'anya samaki mimi. Huyu jamaa nilipomnyang'anya samaki nilimuona anasema maneno amefanya hivi. Akamwambia lo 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 lo. Muone huyo jamaa wewe, utakatwa mpaka utakatwa mbavu wewe. Akaingia mtaani bwana, anamtafuta yule jamaa. Akaenda beach kule kwenye vidaudau kule, akamtafuta tafuta tafuta, amemkosa. Akaenda sokoni, akajua hawa wenzao ni watu wa soko hawa. Kufika namkuta jamaa huyu hapa. Alipofika tu, salamu alaykum, alaykum salam, akapiga magoti. Bwana bwana, nimekufuata wewe bwana, naomba unisamehe bwana. Jamaa anamwangalia, siku ile hakwenda na uniform za askari. Nikusamehe nini bwana? Nisamehe bwana, nimekujia, nisamehe. Ambia nimeshakusamehe, lakini sijui kitu gani sasa. Akamwambia mimi nilikunyang'anya samaki siku moja, unajua? Akamwambia nimekumbuka, najua. Angalia mkono huu. Jamaa maskini akaanza kusikia huruma sana. Akamwangalia mkono umeshakatwa. Umekatwa mkono eh. Nini kilitokea siku ile bwana? Samaki alinyofoa kidogo. Nimekusamehe bwana. Ikawa sasa yule aliyenyang'anywa samaki ndo analia, nimekusamehe bwana. Basi sasa kilichojitokeza, mwenye kusamehewa akaona maajabu, akaanza kuhisi baridi, yale maumivu yamepotea aliyokuwa nayo, kuna ubaridi fulani, hakuna maumivu hata kidogo. Kweli bwana, nimekusamehe ndugu yangu. Umenisamehe? Ndiyo. Jisikie amani, nimekusamehe duniani na akhera bwana. Basi yule bwana mwenye kunyang'anywa samaki anamwangalia, anaona huruma. Sasa anataka kuondoka, akamwambia nakuomba nikuulize kitu. Niulize. Siku ile niliyokunyang'anya samaki wewe ulisema nini wewe kwa Mungu? Akamwambia nilimweleza Mungu maneno ya kawaida tu. Maneno gani? Nilimwambia Mungu, ya Rabbi, huyu jamaa ana nguvu na tepe tepe zake, amenionyesha nguvu zake, na mimi najua wewe una nguvu zaidi, nionyeshe nguvu zako kwake. Akasema umeniua wewe, kumbe ulikuwa Akamwambia wewe ulikuwa umeshaniua. Unataka uonyeshe nguvu za Mungu kwangu? Akamwambia nitafanyaje sasa, mimi sikuwezi.
Nilitaka Mungu tu anionyeshe nguvu zake, amenionyesha. Umekuja mwenyewe umepiga magoti hapa, ameshanionyesha, mimi nimekusamehe bwana. Kwa hiyo kumdhulumu mtu bwana, kuwa makini sana. Dhulma ukiifanya, mwenye kudhulumiwa akilalamika ni hatari sana. Na siku hizi watu wanaona kama kudhulumu ndio mjini, yani mtoto wa mjini huyu, nyang'anya hiki nyang'anya hiki, akijua maneno mawili matatu, na akiwa na visenti kidogo anajua hanipeleki popote huku, anarushwa hapa, anapiga na pale, anapiga pale, ndio furaha yake, anaona raha hiyo.